Darasa langu leo ambalo nilikuwa nafikiria kushare na ninyi lina hatua 7 za urejesho. Hatua 7 za urejesho ndio hasa somo langu lilikuwa linalenga pale, lakini inakuwa vigumu kwenda moja kwa moja katika somo hilo kwa sababu kuna umuhimu wa kujenga msingi imara wa darasa hilo ili uweze kuelewa hizo hatua 7, umuhimu wake baada ya kuwa umepata msingi imara wa darasa lenyewe. Na sasa kwa sababu hiyo, ili kujenga msingi, kichwa cha somo leo kwa ajili ya kuweka msingi vizuri kitakuwa mwitikio wako kwa changamoto. Mwitikio wako kwa changamoto. Mwitikio wako kwa changamoto, ama namna unavyoziitikia changamoto zako. Kwa hiyo somo ni mwitikio wako wa nini? Wa changamoto. Na hapa tunazungumzia mazingira yako kama mwanadamu, namna unavyoziitikia changamoto hizo. Kwanza kabisa ni muhimu kufahamu kuwa changamoto sio jambo geni na wala halitakuwa jambo geni. Tuseme yote, changamoto si jambo geni, kwa nguvu zaidi, wala halitakuja kuwa jambo geni. Hivi ni muhimu kufahamu kwamba changamoto ni sehemu ya maisha. Maisha ya mwanadamu kwa sehemu kubwa yamejawa na changamoto. Saa nyingine ni changamoto mpya, lakini saa nyingine ni changamoto zile zile. Kwa hiyo halitakuwa jambo geni wala halijawahi kuwa jambo geni. Changamoto tu ni kwamba namna gani wewe unaziitikia changamoto hizo. Kwa hiyo hiyo ni nini? Ndiyo changamoto. Unaitikia namna gani changamoto zinazokuja upande wako? Hiyo ndiyo changamoto, na huo ndio mjadala wangu leo kwa ajili ya kukujengea msingi.
Katika Samueli wa kwanza sura ya 30, Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari nilitaka kusoma wa 4 mpaka wa 6, lakini labda kwa faida ya wajumbe tutasoma mstari wa kwanza hadi mstari wa 6. Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi, nao wameupiga Siklagi na kuuchoma moto. Nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwamo, wakubwa kwa wadogo, hawakuwaua wowote, ila wakawachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipoufikiria mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Tuseme maneno hayo. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Yaani walilia, na hawa ni wanaume ujue. Kwa hiyo ile hoja kwamba mwanaume alii, hiyo hoja sio ya kibibilia. Daudi hapa alilia paka na wanaume hao walilia paka wakakosa nini? Nguvu za kulia. Yaani ni walilia na hamna mtu yoyote wa kuwabembeleza. Walilia. Ikawaje? Mstari wa 5 sasa. Biblia inasema, na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, na Ahinoam wa Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabal wa Karmel. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi akajitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Labda tuseme, lakini Daudi akajitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Tena vizuri sana. Sasa nataka kufanya darasa ambalo ni muhimu nitakapokuja kuongea hatua 7 za urejesho.
Utanielewa vizuri. Amen. Kwa hiyo leo darasa langu ni nini? Na muulize jirani yako. Unapopata changamoto maishani mwako unaitikiaje? Muulize tena. Muulize kama unaomba ushauri, mwambie Bwana Yesu asifiwe jirani. Ninalo swali, nahitaji msaada. Hivi unapopata changamoto kwenye maisha yako, mwitikio wako huwa unakuwaje? Swali limefika eh? Kwanza kabisa tunaona Daudi na watu wake walipokuta mji umechomwa moto, wanawake na watoto wamechukuliwa mateka, tunaona mwitikio wao kwenye changamoto hiyo, walilia sana. Tena wakalia mpaka wakakosa nguvu za kulia. Lakini usisahau wao wanaolia hawa ni wanajeshi, hawa ni wapiganaji na wametoka kwenye mapigano. Lakini wanaporudi majumbani mwao wanakuta hakuna mji tena, wanakutana na majivu. Mwitikio wao ndilo jambo muhimu nataka leo tujifunze. Wao walilia sana sana, na maandiko yanasema hata wakawa hawana nguvu za kulia tena. Sasa kisayansi, mtu anayelia akatoa machozi, kwanza huwa ni dalili ya kukatishwa tamaa sana. Ndio maana mtu analia. Kwa hiyo tunaona hawa mabwana juu ya hilo tukio ama juu ya hiyo changamoto walikatishwa tamaa sana. Nataka nianze kuweka msingi vizuri tuelewane. Sentensi yangu muhimu nataka uipate. Kunapotokea changamoto kwenye maisha yako ambazo hujazitarajia ama ambazo umezitarajia, kulia wala kulaumu hakuleti majawabu. Narudia sentensi hiyo. Kulia wala kulaumu kwa sababu ya changamoto iliyokupata ama unayoipitia hakuleti majawabu. Kulia hasa kwa sababu ya mambo kama hayo ni mwitikio wa kibinadamu kwa matatizo yaliyo nje ya uwezo wake. Kulia Hasa kwa sababu ya changamoto zinazomtokea. Ni mwitikio wa kibinadamu kwa matatizo yaliyo nje ya uwezo wake. Ndio atalia. Kulia ni kujihurumia na kukata tamaa kulikofikia kileleni. Kulia ni kujihurumia na kukata tamaa kulikofikia kileleni. Huku ni kulia kwa kukata tamaa, huku kulia ni kwa kujihurumia. Unaona hautendewi haki, kwa nini yamekupata yaliyokupata? Unaona unaonewa kwa kupitia yale unayoyapitia. Kwanza kufikiria hivyo sio sawa sawa. Changamoto ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Kulia wala kulaumu hakuleti majawabu. Nataka mseme hiyo kauli kwa nguvu kanisa zima. Twende. Bado. Ndio. Kulia huku sio katika maombi kunakonenwa katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26. Bwana Yesu asifiwe. Huko kulia sio kunakotajwa katika Warumi 8:26. Wala sio kunakotajwa na Wagalatia 4 mstari wa 19. Kwa sababu kulia kwa mzigo mbele za Bwana ni kazi ya Roho Mtakatifu moyoni mwa Mkristo. Nitarudia maneno hayo. Kulia kwa mzigo mbele za Bwana ni kazi ya Roho Mtakatifu moyoni mwa Mkristo. Huko ndiko kunakotajwa katika Warumi 8:26. Unalia kwa mzigo mbele za Bwana. Lakini Daudi na wenzake hawakuwa na kilio hicho. Wao walikuwa na kilio cha kukata tamaa. Kulia katika Warumi 8 sio kulia kwa kujihurumia. La hasha. Mtu aliaye kwa mguso wa Roho, macho yake hayaliangalii tatizo, macho yake hayaiangalii changamoto, wala nafsi yake, ila Baba yake wa mbinguni. Tarudia maneno hayo. Mtu aliaye kwa mguso wa Roho Mtakatifu, macho yake hayaliangalii tatizo, macho yake Hayaangalii changamoto anayoipitia ama iliyomfika, wala haangalii nafsi yake, ila anamwangalia baba yake wa wapi? Wa mbinguni. Huku ni kulia kwa mzigo mbele za Bwana. Analia akiwa anamwamini Mungu, analia akiwa anamtegemea Mungu. Huku hakukuwa kulia kwa Daudi na wenzake. Daudi na wenzake walilia kwa kujihurumia, walilia kwa kujiangalia wao wenyewe na tatizo lao na kujisikitikia. Kulia kwa kuliangalia tatizo, kulia kwa kuiangalia changamoto na kujisikitikia hakuwezi kuleta majawabu juu ya changamoto ulionayo, bali aina hiyo ya kulia inalifanya tatizo lako ama changamoto yako ionekane kubwa na ngumu zaidi. Umesikia sentensi hii? Nitarudia. Kulia kwa kujihurumia, kujiangalia wewe mwenyewe na tatizo lako na kujisikitikia, kulia huko hakuleti majawabu, bali kunalifanya tatizo lako ama changamoto yako ionekane kubwa, lakini pia ionekane ngumu zaidi. Angalia kina Daudi walipolia na kulia hata wakawa hawana nguvu za kulia tena. Mungu alifanya nini wakati wanalia? Mungu aliona aina hiyo ya kilio ni kupotezeana muda. Mungu alikaa kimya kama haoni. Kulia kwa kukata tamaa, kulia kwa kujisikitikia, kulia kwa kujihurumia, eti kwa sababu unapitia nyakati ngumu. Kwanza ningependa nikwambie wewe sio wa kwanza, lakini pia ningependa kukwambia hizo ni nyakati ngumu tu kwako. Kuna watu wana ngumu mara mia ya hizo ambazo wewe unazipitia leo. Sema tu hujawajua. Kama ungeweza kujua, ungeona kama ukiwa nyumbani kwako unaona wewe unaumwa sana. Yaani unaumwa sana, lakini unaweza ukapanda daladala eti unaumwa sana. Lakini unaweza ukatembea unasema eti unaumwa sana. Lakini ukakutana na watu walioko ICU ambako hairuhusiwi kelele ya simu wala ya mhudumu. Unapona we mwenyewe. Ni mitungi tu pale. Unaweza kujicheka ukasema hata mimi ni mzima sijaumwa bado, naomba niondoke nyumbani. Hujakutana na wanaoumwa, sijui kama unanielewa. Lakini nataka kusema kwamba tunahitaji kubadili mtazamo wetu jinsi ambavyo tutakabiliana na changamoto za kila siku kwenye maisha yetu. Hatuhitaji kukabiliana na changamoto kwa kulia na kupoteza matumaini. Umeelewa?
Mkono jirani yako, mwambie machozi yako karibu. Mwambie jitahidi uyapeleke mbali. Una safari ya kwenda. Ndiyo. Kwa sababu utalia kama kina Daudi, utaishiwa hadi nguvu za kulia. Alafu utabaki pale pale, haujatatua kitu chochote. Nataka niwaambie kwamba hatutazipokea changamoto kwa kulia, hatutazipokea changamoto kwa kukata tamaa, hatutazipokea changamoto kwa kujisikitikia, hatutazipokea changamoto kwa kujihurumia. Hiyo sio njia sawa sawa ya mtu amchaye Bwana. Hiyo wala sio namna sawa sawa ya mtu anayemtumaini Bwana. Changamoto tutazipokea kuona kama ni fursa. Changamoto tutazipokea kama mlango wa kutokea. Changamoto tutazipokea kama namna ya kujitambulisha. Sijui kama mnanielewa. Nataka nione kama mtu ananielewa mmoja aseme fire. Aseme fire. Aseme fire ya. Hapa hakuna mtu anayelia. Mwambie jirani yako halii mtu hapa. Kwa sababu kulia hakutatui changamoto iliyojitokeza. Sana sana kulia kunaongeza kukatishwa tamaa na kulifanya tatizo liwe gumu, liwe kubwa. Umelia mara ngapi? Unatafuta mtu wa kukubembeleza. Ndio maana kama uko karibu na mimi, mimi sipendi mtu anayelia. Ukiwa karibu na mimi unaweza kusikitika sana. Naonekana nina roho ya udaktari. Mimi sipendi mtu anayelia. Mwangalie jirani yako. Mwambie unalia nini? Kwani kuna jipya sasa hapa? Mnanielewa kwanza mpaka hapo? Nataka nirudie sentensi yangu. Huwezi kutazama pande mbili kwa wakati mmoja. Sentensi hiyo naongea hiyo. Hauwezi kutazama pande mbili kwa wakati mmoja, haiwezekani. Namaanisha nini? Yaani huwezi kumtazama Mungu huku wakati huo huo ukitazama changamoto zako. Hautaweza kumtazama Mungu huku wakati huo huo unamtazama Mungu, unatazama changamoto zako. Haitawezekana. Lazima ufanye uamuzi, nani unamtazama. Na kama unachagua kumtazama Mungu, lazima uondoe macho yako kwenye changamoto zako. Na kama unatazama changamoto zako, lazima uondoe macho yako kumtazama Mungu. Hauwezi kutazama pande mbili kwa wakati mmoja. Hutaweza. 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 Utakuwa unaona unaonewa. Utakuwa unaona unadhulumiwa. Yaani kadri unavyolia ndivyo unavyojisikitikia. Na unaona au kupaswa kupata matatizo. Yale matatizo yalitakiwa kwenda kwa mtu mwingine.
Hiyo ndio mtazamo wa mke wangu. Mke wangu akiugua, ili akufafanulie, muda mwingi anakuambia natamani hivi nilivyougua ungehamishiwa wewe, ndio ungeelewa. Napenda kumwambia mke wangu mara zote, ndio maana umeugua wewe ili uelewe. Nachotaka niwaambieni, tuwe na Mungu, changamoto ni sehemu za maisha. Tuwe hatuna Mungu, changamoto ni sehemu ya maisha. Nataka niwaambieni, na kumwaga machozi kwa changamoto unazozipitia ni kuzipa changamoto heshima ambazo haistahili. Yaani unalia hivi kwa sababu ya changamoto, unaipa changamoto heshima ambayo haistahili. Changamoto yoyote haihitaji chozi lako bwana. Changamoto yoyote haihitaji chozi lako hata siku moja. Na utarudi nyuma. Mimi napendaga ule msemo wa Yanga. Yanga hata akiwa na matatizo huwa yanasema mbele daima nyuma. Yana hali mbaya Yanga ya bakuli, ila anaambiana Yanga mbele daima nyuma. Alafu linaweka bakuli, changia Yanga ishinde. Sijui kama mnanielewa. Watu kama hawa hawawezi kutushinda sisi wacha Mungu. Sijui kama mnanielewa. Nataka niwatengeneze namna ambavyo maisha yanamtaka mtu. Maisha yanataka mtu aliyeamua. Maisha yanataka mtu aliyesimama. Maisha yanataka mtu ambaye haogopi changamoto yoyote. Yuko tayari kukabiliana na changamoto yoyote maadamu anataka kwenda mbele. Na hizo changamoto haziwezi kumzuia, haziwezi kumharibia. Anazichukua kama ni mlango wa kuimarishwa, kama ni mlango wa kufikiri zaidi, kama ni mlango wa kutulia zaidi, kama ni mlango wa kuomba zaidi, kama ni mlango wa kumwamini Mungu zaidi, lakini sio mlango wa kulia. Piga kelele, halii mtu hapa tena. Machozi yako ya thamani kuyapa yamwagike kwa ajili ya changamoto. Unaruhusiwa kulia kama Roho Mtakatifu amekugusa. Unaruhusiwa kulia ukiwa mbele za Mungu. Machozi yako yana thamani mbele za Mungu. Ndio maana unasikia Mungu atawafuta machozi. Sijui unaelewa. Watu wanaolia mbele za Mungu, Mungu huwa anawafuta machozi. Na Mungu anapofuta machozi ya wanaolia, anatoa majawabu. Nataka nikwambie, kama unalia, lia mbele za Mungu. Usilie mbele ya changamoto. Sijui kama unanielewa. Kama unataka kumwaga machozi yako, yamwage mbele za Mungu, wala usiyamwage mbele ya shida yako. Shida yako haina haki ya machozi yako bwana we. Iko leo, kesho haiko. Iko na wewe, kesho haiko na wewe. Huwezi mwaga machozi yako. Kama unanielewa sema fire. Kama unaelewa hiyo sema fire. Ya. Mwambie jirani yako, jirani, nakusalimu kwa jina la Bwana. Uko na mtu ambaye hamwagi machozi ovyo ovyo? Sema halii mtu hapa. Sina machozi ya kupoteza. Maisha yanataka mtu serious. So mtu analialia tu kidogo kidogo. Kuna jamaa moja kule Marekani miaka michache iliyopita iliungua kampuni yake kubwa sana, kampuni kubwa sana ya kifahari. Yeye alikuwa nyumbani anaangalia television, akaona matangazo yanaonyesha kampuni yake inaungua. Akawaambia watoto wake, hii ni kampuni yetu, ngoja nimpigie msimamizi. Kampigia msimamizi akamwambia, bosi, ni kweli nilikuwa nahangaika namna ya kukwambia. Akamwambia, sasa ungeniambia saa ngapi? Jambo kubwa hili. Akamwambia ngoja niende. Akawasha gari akaenda kwenye kampuni yake kuona inavyoungua. Alipofika pale, waandishi wa habari, unajua kuna watu badala ya kusaidia uwe sawa, wanakusaidia uharibikiwe zaidi. Wameiona tu gari yake anashuka, wameshamzunguka na makamera, mapolisi wameshafika, wanamshikilia, wanamzunguka. Akawauliza, kuna shida gani?
Wakasema, sasa unauliza swali gani hilo? Tunaona kampuni hii na tumeona matajiri wengi kampuni zikiungua na wao wanakuja wanajirusha kwenye kampuni wanaungua pamoja nayo. Ndio maana tunakusaidia ubaki salama. Akawaambia, mnaniona mimi nalia? Mimi nimekuja kuangalia kampuni inavyoungua. Sijaja kuwaambia mimi najirusha kwenye moto, kwani mimi sina akili? Mimi nina thamani kubwa kuliko hiyo kampuni. Mimi nina thamani kubwa kuliko hiyo kampuni yenye inaungua hapo. Alafu kwa taarifa yenu, hiyo kampuni inayoungua ilitoka kichwa hiki. Kwa hiyo ikimalizika kichwa hiki kitatoa kampuni kubwa kuliko hiyo. Nipisheni hapo. Polisi wakaona kama kachanganyikiwa, bado wanamgasigasi, kasema nipisheni. Mimi naangalia, alafu kampuni lenyewe ili linaungua nina bima. Nishalikatia bima ya majanga. Hebu niacheni bwana. Ikawa fundisho. Vipi wewe hapo? Eh? Unazimia. Kuna watu hata hatuwaambii taarifa, akipata taarifa eti anazimia. Utakufa ukikaa na mimi. Nataka niwaambieni, wewe bado ni mwanadamu, tena mwanadamu wa kawaida. Namna ya kujitengeneza ni namna unavyoweza kuzipokea changamoto bila kukatishwa tamaa, bila kuchoshwa, bila kuvurugwa, bila kupaniki. Basi unafikiria ukichukua changamoto kwa kupaniki tutakuona wa maana? Tutakuona wa maana? Eh? Tutakuona ni tatizo tu. Kwa sababu zitakuja kali zaidi. Eh? Nampenda Yesu Kristo. Ilipokuwa imefika changamoto ya msalabani, anaelezea kama kitu anamuelezea mtu mwingine. Anasema hivi karibuni watu watapata nafasi. Watakuja hapa, watanikamata, watanitesa na wataniua. Kwa sababu tunaiendea hiyo wiki ambayo wamepewa ruhusa kufanya hayo. Na nikisha kufa baada ya siku tatu mimi nitarudi mjini. Wanafunzi walitoa macho. Kufa. Kufa. Hebu muulize mwalimu, tumesikia vizuri kufa alafu kurudi. Unajua vijana wanachanganyikiwa. Mtu ambaye kufariki na kurejea. Wanamuuliza mwalimu unasemaje? Anasema hujasikia kitu gani? Nimesema nitafariki tena kwa kuuawa na kuteswa, ila siku ya tatu nitarudi town. Umeelewa? Ndio maana alipoenda msalabani, Biblia inasema alikwenda msalabani kwa mikogo. Nasoma maandiko, sio kwa hofu. Alishajua changamoto ni sehemu ya maisha yangu, na hapa huu msalaba lazima nipite. Kwa hiyo alishajiandaa, akaenda msalabani kwa mikogo, kwa mbwembwe. Mikogo ni mbwembwe, na unaelewa mbwembwe alizokuwa anazipiga pale msalabani, wamempiga msumari huku na huku na kumvalisha taji ya miba. Mbwembwe mojawapo alikuwa anapangilia vitu. Yohana, nakaribia kufariki, mcheki mamako. Mama Yohana, mcheki mwanao. Mbwembwe hiyo, eti mtu anafariki au amsomi. Alafu anamaliza, hawa walioyafanya haya nimewasamehe, hawajui walitendalo. Vipi ungekuwa wewe, ungeagiza laana za dunia nzima ziwakamate? Sijui kama unanielewa. Lakini walikutana na mtu ambaye anajua changamoto ni sehemu ya maisha, alafu zinakufanya kuwa bora. Unajua kabla hujapita changamoto na baada ya kupita changamoto unakuwa mtu mwingine kabisa. Sijui unanielewa. Kama chuma kinakuwa chuma zaidi. Unaelewa? Sijui kama upako unakuwa upako zaidi. Sijui kama neema inakuwa neema zaidi. Kama baraka inakuwa baraka zaidi. Kama heshima inakuwa heshima zaidi. Unajua kabla ya kupita na baada ya kupita Tofauti kwa jina la Yesu. Hebu piga kelele, changamoto na zije. Unanielewa? Kabla hujapita na baada ya kupita sio yule. Wengi angalieni zile changamoto mlivyozivuka zimewafanya mmekuwaje? Imara zaidi, bora zaidi, makini zaidi, wasikivu zaidi, waangalifu zaidi. Mama yangu mimi alikuwa akikukataza moto. Moto, moto, anasema usiende pale utaungua. Sasa unajua sisi watoto wenyewe wakorofi wakorofi, anakutoa kwenye moto unalia. Unamuuliza analia nini? Ah, nimemtoa asiungue na moto. Anakwambia nyamaza, umeng'ania tu. Mama anakuchukua, anakupeleka kwenye jiko. Anasema shika. Tumeungua usituone hivi. Ukishika fya, anasema he, moto. Moto, ndio maana nilikwambia moto. Kesho nafikiri unang'ang'ania moto. Akipitisha ushashtuka, ungua, ungua. Sijui kama unanipata. Kama unataka kumtazama Mungu juu ya changamoto ulizonazo, ni lazima uondoe macho yako kwenye changamoto ulizonazo. Tuko pamoja? Kwa sababu macho yako yanakuonyesha wewe ndio unajaribiwa zaidi, yanakudanganya. Na unaweza ukasema, mchungaji, si rahisi, mimi mwenyewe nina mwili kama wewe. Kwa hiyo najua ninachokuambia wewe. Lazima uwe unajua ni kweli si rahisi, si ndio? Ila kwenye kichwa yako lazima unajua changamoto ni vita. Ni nini? Ni vita. Na umewahi kuona wapi vita ikawa kitu kirahisi? Umewahi ona wapi? Kuna mahali umewahi kuona vita ikawa kitu kirahisi? Hakuna. Ni rahisi zaidi kujihurumia na kumweleza kila mtu matatizo yako, huku ukitarajia kubembelezwa kwa faraja zisizozaa chochote. Umesikia maneno hayo? Nitarudia sentensi hiyo. Ni rahisi zaidi kujihurumia na kumweleza kila mtu changamoto yako, huku ukitarajia kubembelezwa kwa faraja zisizozaa chochote kuliko kumtazama Bwana. Hey, pole pole sana. Ah, jamani, imekuwa ngumu sana. Hey! Basi bado unaanza yaani naona unapitia wakati mgumu sana. Kweli. Wasichana wa siku hizi unahangaika na makeup. Wewe kanyaga twende.
Kanyaga twende, kanyaga twende. Mbele kwa mbele kwa jina la Yesu. Nasema mbele kwa mbele kwa jina la Yesu. Nasema mbele kwa mbele kwa jina la Yesu. Kulia kwa kujihurumia hakuleti jawabu, bali hubadilishi wala hakubadilishi chochote kwa kulia na kujihurumia. Kulia kwa kujihurumia hakuleti jawabu, hutabadilisha chochote kwa kulia na kujihurumia, kwa sababu kulia na kujihurumia mara zote kutakuzamisha ndani zaidi kwenye tope la tatizo lako. Narudia maneno hayo. Kulia na kujihurumia mara zote kutakuzamisha ndani zaidi kwenye tope la tatizo lako. Tumesoma maandiko pale, Daudi na wenzake baada ya kulia na kujihurumia, baada ya kuishiwa nguvu za kulia, Daudi alijikuta amefadhaishwa zaidi. Unaelewa kwa sababu gani? Kwa sababu hata wale waliokuwa wanalia naye baadaye wakagundua huyu tunayelia naye yeye ndio sababu ya tatizo letu. Umeelewa? Wakashauriana, lakini huyu ndo aliyetupoteza. Hapo Daudi wenzake wameanza kunyamaza, wanatafuta concentration. Wanasema hapa bwana, hapa huyu anajifanya kulia, huyu ndo alotuongoza tuondoke, tuache wake zetu na watoto. Huyu sasa ndio sehemu ya tatizo letu. Umeelewa? Wakashauriana wafanye nini? Mstari ule wa 6 nafikiri tumeusoma, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote waliosononeka kwa ajili ya wanawe na nini na binti zao. Jaribu ama changamoto badala ya kupungua baada ya kulia ikawa kubwa zaidi. Wameanza kulia wote, baadaye wamemgeuka. Wamemgeuka mtumishi, wanasema oho, huyu mtumishi ndio chanzo cha tatizo, tumdhibiti hapa hapa kabla hajatoroka na yeye. Tulikimbia kama Daudi anawaza, nilikimbia kumkimbia mfalme Sauli, lakini leo nimepoteza kila kitu. Kaanza kulia mtumishi kama unavyoliaga wewe. Nataka nikufundishe jambo la muhimu ambalo lilitokea kwenye maandiko tunayoyasoma. Si unaona baada ya kulia hawa mabwana wakasema Daudi ndio tatizo letu, tumfanyeje? Tumpige kwa mawe.
Sasa sikia sentensi muhimu, nataka uipate. Sentensi muhimu kabisa. Mtu akishakosa la kufanya huanza kutafuta mchawi kati ya wenzake ili apate wa kumlaumu. Narudia hiyo sentence. Mtu akishakosa la kufanya kwa changamoto yake huanza kutafuta mchawi. Na mchawi anamtafuta wapi? Anamtafuta kati ya wenzake. Ili nini? Ili apate wa kumlaumu na kummalizia hasira zake. Katika maswali ambayo mimi siyakubali hata siku moja ni swali ambalo mwandishi anakuuliza, alafu eti anakuuliza nani wa kulaumiwa. Swali gani hilo? Swali gani hilo? Swali la kijinga kabisa. Eti nani alaumiwe? Swali gani? Eti imetokea hivi na hivi na hivi, nataka nikuulize, baada ya kutokea hivi na hivi, nani sasa hapa wa kumlaumu? Eti nani hapa wa kulaumiwa? Swali kama hilo mimi huwa sijibu kabisa. Swali gani kama hilo? Swali makini ni kwamba tufanye nini tutoke hapa? Sio nani hapa alaumiwe. Aha. Ukishamlaumu inakusaidia nini? Sijui kama mnanielewa. Hebu piga kelele, nani alaumiwe? Kama tatizo liko kwenye familia, mtu anaweza akalia we, akishachoka anamgeukia mwenzake. Kama ameoa anamgeukia mkewe, anaanza kumwambia ni uzembe wako tu, ni uzembe wako tu ndio umetufikisha hapa. Baada ya kulia anatafuta kumlaumu. Kama sio wewe yasingetupata haya. Alafu watu tunajifunza katika psychology, watu wanasikia raha sana wakiwa kwenye nafasi ya kuwalaumu watu wengine kwa kukwama kwao, kuwalaumu watu wengine kwa kushindwa kwao. Mtu husikia raha, yaani ni mjomba tu, bila mjomba mimi nisingekuwa hivi. Yaani anasikia raha, yuko kwenye position anamlaumu uncle ama baba. Yaani bila baba yangu mimi nisingekuwa. Yaani anasikia raha kulaumu na anajisikia salama kuto kuchukua hatua kwa sababu yuko na mtu anayemlaumu. Wewe acha mambo yako. Nasema wewe acha mambo yako. Badala ya kutafuta mtu wa kumlaumu, tuliza kichwa chako vizuri, tafuta ufumbuzi wa changamoto. Unapoteza muda kwenye lawama ambazo hazijengi. Hey, ni wewe. Bila wewe tusingekuwa hapa. Ni wewe umefanya hivi na hivi ndio tumefika hapa. Ni wewe umefanya hivi na hivi nimekuwa hivi. Ni wewe. Hiyo sio portion. Hiyo sio portion.
Mimi nimeshaamua kutafuta ufumbuzi wa tatizo maisha yangu yote, sio lawama. Kulaumu hakutengenezi. Nyinyi nataka mnisikilize mimi vizuri. Lazima tukubali kuwajibika kwa maisha yetu bila kuangalia mtu mwingine wa pembeni. Nataka nikwambie, wajibika ukiwa unajua hakuna wa pembeni, ila uko wewe. Shule hiyo imeenda. Maana leo huku mama anaugua, inabidi tumpeleke hospitali. Nani mwingine tena umemwambia? Maana tumezaliwa 6. Nimeona nikwambie wewe kwa sababu niko hapa na mama hali yake sio nzuri, tumpeleke hospitali. Itabidi mama asubiri, uwaambie kwanza na wengine wote. Una maana gani? Ndio nimekuja leo kuponya, napiga sindano ya kichwa. Daktari, nimechanganyikiwa mimi. Piga sindano ya kichwa mgonjwa. Unakuwa una maana gani? Kama wale wengine hawako kwenye position ya kutoa msaada, utasimama kwa ajili ya mzazi wako? Utasimama? Lazima tupate watu wanaowajibika. Na mimi nataka uwe wewe hapa kanisani, uwe wewe. Na mimi sio mnafiki na kufundisha kile mimi nafanya, kile mimi naishi. Mimi sio mnafiki. Mimi ni mchungaji wa deliverance, hakuna unafiki. Kwa sababu tunafanya mlolongo kwa sababu hatutaki kuwajibika. Na unashindwa kufanya, wakikuuliza wanasema, niliwaambia wadogo zangu wote hawajaitikia. Eti na mimi nikaona nisiitikie. Usiitikie. Nimekupa shule. Acheni mlolongo, mnataka kulaumu. Useme mimi nilikuwa tayari kutoa, lakini dada mkubwa asongea ndio aliyenichelewesha. Hukuwa tayari. Yaani unajua hawa ndio wanaonichelewesha. Bila wao niliwaambia tuanze mapema, wao ndio wamechelewa. Hakuna kitu kama hiyo maisha haya bwana wewe, mbona hivyo lakini? Unatafuta mahali ujifiche, ulaumu watu. Hatuwezi kuendesha maisha namna hiyo, tutachelewa sana. Hakuna mtu wa kusimama na wewe, unasimama mwenyewe kwa ndoto zako. Kuna haja kulaumu mtu yeyote. Oh, mimi sikupata support. Support ya kazi gani? Wewe mwenyewe unatosha. Namna ya kufanikiwa ni kukubali wajibu juu ya maisha yako. Mambo yakiwa hayako sawa, tafuta namna ya kuyafanya yawe sawa bila kutafuta mchawi. Ukitafuta mchawi utampata tu na atakuchelewesha kuchukua hatua za muhimu juu ya jambo husika, mpaka uje ugundue unachelewa. Too late. Si mnanielewa? Sijui kama mnanielewa. Utagombana na watu bure. Utachukia watu bure. Utakaa unaorodhesha jinsi ambavyo watu wengi unao wakulaumu. Oh, kama yule, oh, kama yule, oh, yule. Na unasikia raha. Acha mambo yako. Mshike jirani yako mkono, mwambie acha mambo yako. Unatuchelewesha sisi kufanikiwa, acha mambo yako.
Ni kwenye ndoa jambo limetokea, ni mwanamke unafoka, mimi nimechoka na maamuzi yako. Una maamuzi ya kidikteta. Mwanaume gani usiyekubali ushauri? Angalia sasa umetufikisha hapa. Hasara gani hii? Mimi naenda kwetu. Nimechoka, nasema nimechoka, nasema nimechoka, naenda kwetu. Ukienda kwenu na mama yako anaenda kwao. Unafikiri mama yako hana kwao? Walipotaka kumlaumu Daudi na kutaka kumpiga mawe, jawabu lilipatikana? Walipata jawabu? Jibu ni la. Lawama hazileti majawabu. Hatua ya kulaumiana kwa kweli ni hatua ya kuangamizana. Hatua ya kulaumiana kwa kweli ni hatua ya kuangamizana. Katika Wagalatia 5:15 Mtume Paulo anasema, lakini mkiumana na kulana, angalieni msije mkaangamizana. Kulaumiana. Wagalatia 5:15. Kulaumiana, ndugu zangu, kunatuchelewesha. Na usipokuwa makini kwenye kulaumiana, badala ya kumkabili adui, wewe utaanza kumgeukia na kupigana na ndugu yako. Ndivyo tumeona, badala wapambane na waliowateka wake zao, walianza kulaumiana, wakaanza kupigana wao kwa wao, wanawaziana mabaya wao kwa wao. Umeona lawama inavyokuwa? Na lawama inaondoa umoja. Lawama inaondoa mshikamano. Lawama itakufanya badala upigane na shetani anayehusika, utapigana na ndugu yako asiyehusika. Kwa hiyo kulaumiana, hata kujilaumu wewe mwenyewe, ni mkakati wa shetani wa kukupofusha usione asili ya kweli ya changamoto zako ama ya tatizo lako. Tarudia sentensi hiyo muhimu. Narudia sentensi hiyo, nayo ni hii. Kumbuka, kulaumiana hata kujilaumu mwenyewe ni mkakati wa shetani wa kukupofusha usione asili ya kweli ya changamoto yako ama tatizo lako na jibu lake. Shetani analeta tatizo, Ili usilione tatizo, anakuonyesha mtu mwingine. Kwa hiyo unaanza kushughulika na mtu mwingine badala ya kushughulika na tatizo halisi. Sentensi inayopendeza zaidi ni hii: kulaumu mtu au kujilaumu hakuleti majawabu, bali huongeza tatizo juu ya tatizo. Kulaumu mtu au kujilaumu hakuleti majawabu, bali kunaongeza tatizo juu ya tatizo. Mnanielewa? Wangapi wazazi wenu wapo? Mikono juu. Baba na mama wapo? Ama hata mmoja yupo? Vizuri, shusha. Wangapi kwenu mmezaliwa zaidi ya mmoja? Mnanishinda mimi? Wangapi mnanishinda mimi? Mimi na 12. Yaani baba kocha. 12 12. Sasa nikupe na mkono, kumbe nimepata pacha wangu. Nyinyi mnazaa watoto kwa mawazo mawazo. Mimi babangu nyota ya kijani alitupa kule. Ujaribu kuwaza baba angezaa watoto 7, mimi ningekuwepo? Mmenielewa? Nataka niwafundishe kanuni. Kukiwa na changamoto inawahusu wazazi wako na wanashare na wewe, maana yake wanajua wewe unaweza kutatua. Si mnataka baraka? Baraka zipo kwenye kutatua changamoto za wazazi wako. Watakwambia ubarikiwe, Mungu akuinue. Hizo ni baraka za halali za kweli, kwa sababu utakuwa umefanya kitu kwa mzazi wako. Na hiyo ndio namna nyingine ya kuwaheshimu wazazi wako, kuhakikisha hawahangaiki juu ya jambo ambalo una uwezo nalo na wala hawalitabikii kulipata kutoka kwako. Hii naona niwaambie muhimu, kwa sababu kuwa mtu uliyebarikiwa sio kitu kimoja ndio unafanya kwa usahihi. No, yako mengi unawajibika kufanya kwa usahihi, likiwamo na hilo kuwaangalia wazazi wako. Wale watu wanaona wazazi wao ni mzigo. Yaani mimi mama yangu aliyenizaa leo awe mzigo kwa kukaa na mimi? We, hiyo hata kama Regina hataki, atafute pa kwenda. Kwani mna mamama wangapi? Mpaka huyo ulionaye umchezee, mnao wangapi? Awe amesoma, awe hajasoma, awe mdogo, awe namna gani, mama ni. Toeni sauti, mama ni, mama ni. Shule inaenda hiyo. Unatakiwa kufanya wajibu kwa baba yako, na wajibu mmojawapo ni kupeleka pesa mikononi mwa baba yako au mama yako. Anafanyia nini sio kazi yako. Yeah. We kazi yako unaishia kumpelekea nini? Pesa. Sasa kwa nini unamnyima? Kama kweli anataka kununua chakula, ila chakula atanunua, unanyima ya kula. Kwa nini unafanya hivyo? Mpo hapa. Ile nilikutumia juzi 30,000. Una matumizi mabaya ya hela, nilituma juzi 30,000. Hiyo 30 nayo umetuma.
Mwangalie macho yake. 30 nayo ni hela hiyo. Ukituma wakitoa wanakata shilingi ngapi? Hela gani hiyo unatuma? Alafu nauliza eti hebu nielezeni mmetumiaje hiyo 30? Una haya wewe. Wewe 30 unatumiaje? Sijui ni baba ndo anaanza kukuelezea. Sasa mwanangu, tulipotoa walitukata 2500. Unaitikia eh? Wewe kweli uko sawa? Ah, hampo humu. Na wauliza hampo humu? Umekuwa auditor. Unafanya auditing kwa 30,000 uliotuma. Acheni mambo yenu haya. Nataka mbarikiwe. Natakaje? Ndio hii njia nawaonyesha. Kuna namna ya kupata baraka, sio tu kwenye maombi peke yake. Kuna watu mko nao pale, wakikutamkia imeenda. Kwani hamsomi yule jamaa alimwambia mwanae, njoo, nataka nikubariki, njoo njoo njoo. Mimi baba yako nataka nikutie baraka. Ah, akasema asante, akamwambia asante yani. Nenda, nenda wewe ukawinde. Uwinde huko, utafute mnyama, uniandalie vizuri. Uniletee hapa. Nile nishibe. Kwani hamsomi kwenye Biblia yenu? Anasema nile nishibe, ndipo sasa nifanye nini? Nyinyi mnapenda baraka, mzazi hajala, hajashiba, hajavaa. Ila mama nibariki. Umefanya nini? Umefanya nini kwenye maisha yako? Baba, baba, tamka maneno. Maneno gani? Atatamka maneno ya kukufurahisha, hayana impact. Baraka zenye impact, umegusa maisha, ndio baraka. Ndio yule bwana alimwambia nikila, nikishiba, ukiwa umefanya kitu ndio natoa baraka, ndio zinakupata. Mmenielewa kwanza hapo? Mpo hapa wahasibu, mpo hapa. Muulize jirani yako, daftari lako la auditing liko wapi? La mapato na matumizi. Hakuna siku umekosea ukatuma hela ukapiga na simu, mama nimetuma tu hiyo hela, utanunua kitu chochote jamani, hamjambo huko nyumbani, mimi nawasalimia, naendelea vizuri, mpaka kuombwa kila siku. Na saa nyingine ikiita simu, oh, simu ya mama sijui anataka shilingi ngapi, simu ya mama shilingi ngapi, kofi. Lazima tuache lawama na tufanye kwa furaha. Jamani, haleluya! Jamani, mnanielewa? Tubebe wajibu. Hiyo ndio kanuni yangu mimi. Na napenda wajibu huo tutekeleze saa hiyo. Mimi sitaki mambo yao mengi. Mko tayari? Wazee wa kulaumu, mwangalie jirani yako usoni, alafu usimwambie kitu chochote, alafu chekea pembeni. Unacheka pembeni. Jirani yangu huyo. Hey!
Usimwambie kitu chochote, unamwangalia tu hapo unacheka pembeni, unasema jirani, nakuona. Jirani unakuta muhasibu ana kadaftari akituma hela kwa mtu. Changamoto hatuzipokei kwa lawama. Never. Lawama, hasira, hapana. Kwa sababu kuna mtu akipata changamoto anakuwa na hasira, haongei na watu kwa amani. Utatatuaje? Alafu kwani kitu kigeni basi? Kitu kigeni. Hakuna jambo jipya chini ya nini? Kuna jipya basi.